Kuu halisi na sahihi.
Na mpenzi mtazamaji, ni saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki, leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi Januari mwaka 2024, na kukaribisha ndani ya taarifa kuu. Tuandamane hadi tamati, lakini kama kawaida yetu tupate yaliyomo.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Na kwenye taarifa kuu, gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo amkemea Rais William Ruto kwa kuhujumu uhuru wa mahakama na kudai kuwa hii itatingiza udemokrasia wa Kenya. Wazazi wa wanafunzi shuleni Paul Boit walalamikia msongamano wa wanafunzi shuleni humo, wakisema usajili wao umepita idadi stahiki. Na majambazi wanane wajisalimisha kwa polisi kufuatia msako mkali dhidi ya wizi wa mifugo kaunti ya Laikipia.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Naam, karibu tuandamane hadi tamati. Mimi ni Henry Tende Anyula. Kumbuka habari hizi zinakujia mbashara kwenye runinga yako ya Look Up kwenye Signet na kupitia kurasa zetu zote za kijamii. Kama ada yetu, tunakualika uweze kutembelea kurasa hizo, utupe maoni yako kuhusiana na taarifa zetu. Tutasoma baadhi ya jumbe hizo kadri tunavyosonga mbele na taarifa zenyewe. Tunaanza rasmi. Gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo amechukizwa na semi za Rais William Ruto dhidi ya mahakama. Orengo amedai kuwa mwelekeo wa rais unatishia demokrasia ya taifa. Aidha, ameelezea kuwa ni hatia kwa rais kukosa kuheshimu mahakama kwa misingi kuwa yanapinga mapendekezo yake.
The President of the Republic of Kenya is the first person who should give an example to all of us why we should obey the law, and more so decisions made by the courts. Decision made by the courts. If they are corrupt judges, we agree that those judges' steps must be taken, and there's a legal process of how to take steps against judges who are corrupt or magistrates who are corrupt. There is a process, and they know about that process. But I want to say the only reason why the Kenya Kwanza Brigade is turning against the judiciary is because decisions have been made, not because of any wrongdoing, but decisions have been made by the courts which they didn't like. Decisions have been made by the courts that they don't like. They should now remember that the courts also made a decision in favor of Raila or against Raila and in favor of Ruto. And Raila said, "We accept, but we do not agree." The president and his brigade must be in the forefront in promoting the rule of law. Rule of law. But I can tell you, the only reason why they are against the courts is because Omtatah went to court and the court ruled against the state. And Omtatah went to the court because of the Finance Act. And some of our lawyers, including Otiende Amollo, they were in court to stand in for the people of Kenya, for the court to make a determination on the legality or constitutionality of the Finance Act. And the Finance Act is the law that has made prices go up, the cost of living go up.
Wazazi wa wanafunzi katika shule ya upili ya Paul Boinnet wamelalamikia msongamano wa wanafunzi shuleni humo, wakisema usajili wao umepita idadi stahiki.
The Ministry of Education gave us 330 Form 1s to admit, although our bed capacity is 263, with an excess of about 84 students. And today so far we have received 174 students, and majority of them as they come in, we have quite a number who are having challenges in payment of school fees. There are others who are having challenges in getting the basic requirements for admission. But with our PR offices, we have guided them accordingly so that we can have a smooth process of admission. We Expect that by the time the whole process shall be over, we should have a full class to start the teaching learning process in the course of this week. Inadequate payment of school fees by parents has really affected the normal running of schools. Last year we had a large deficit in terms of the fees that the students had paid. We closed the year with a balance of fees of around 4 million, and a large number of our suppliers were not paid in the course of last year. Our suppliers still owe the school almost 12 million, which is yet to be paid. So there is a high backlog of debts that schools have accumulated because of the failure of payment of school fees by most of the parents.
Tukisalia kwa masuala yanayofungamana na elimu ni kwamba afisa mkuu mtendaji kutoka idara ya elimu kaunti ya Embu amewataka walimu wakuu wa shule katika kaunti hiyo kuwaruhusu wanafunzi kuendelea na masomo yao licha ya changamoto za karo. Aidha, maafisa hao wa elimu wamewataka wazazi kuhakikisha kuwa wanao wanasajiliwa kuingia kidato cha kwanza katika jitihada za kuhakikisha wanafunzi wote kaunti hiyo wanaendelea na masomo yao.
We are encouraging our parents to bring us the students who have been admitted, because all the learners have been placed in schools. So we expect all the parents to take them. For the parents who will not have done so, we expect that in the course of towards the end of this week, we will be able to do stock taking of the learners who will not have gone to school, and using the multi-sectoral team with the Office of the County Commissioner, we should be able to trace and bring those students to their respective schools. We have seen so many parents who have brought the boys, and the boys are ready to learn. They are willing and ready to learn. So we are also very happy that the school has complied with the regulations, and we are in the process of moving out to other institutions. My colleagues in officers in the county are in other schools monitoring the admission process. In this admission process, we are checking compliance to the government regulations, the ministry's guidelines on admission, and we are emphasizing the importance of admitting even the learners with needs, those who may have challenges with fees. We are encouraging our principals to admit them. So we are very optimistic that by the end of, maybe the end of tomorrow, and even Wednesday, most of the students will be in our schools. So we are looking forward to a successful admission process. Finally, we are calling upon our principals to ensure that all learners who have turned up should be admitted. And for the parents who may still be having their students who have not brought to school, we are encouraging them that they should take them to the schools that they have been.
Na tusonge mbele ambapo watu wanane walioshukiwa kuiba mifugo kaunti ya Samburu wamejisalimisha kwa maafisa wa polisi, huku viongozi katika kaunti ya Isiolo, Samburu na Laikipia wakishirikiana kuimarisha kampeni za kuwarejesha mifugo waliotoweka. Hata hivyo, viongozi hao wamemtaka waziri wa usalama Kithure Kindiki kuanzisha operesheni ya usalama ili kuwapata mifugo wote walioibwa na kuwakamata wahalifu.
Na tuko hapa kama viongozi ambaye ya kutoka kwa pastoralist. Tumekuwa na challenge Kenya mzima kwamba sisi ndio waizi, sisi ndio hatupeleki watoto shule, tunaenda kuiba kabila zingine, na sisi kama viongozi hatuwezi keti wakati tuko na majina mbaya. Na wakati operation ilipangwa kwamba itakuwa na operation, obvious tuliona kwamba hatuwezi kwenda kuumiza innocent wale ambao hawana hatia kwa sababu ya waizi. So mkutano ya leo, agenda kubwa sana ilikuwa ni kuidentify waizi, kwamba kama ni mtoto ya fulani, hiyo mtoto ya fulani julikane, ili tuondoke kwa hii general jina kwamba ni kila mtu ni mwizi. Na tumekuwa na hapa na tumeongea na suspect zote ambaye wako, tumejua, tumeambiwa na tunaenda kufanya uchunguzi.
Kile ambaye tulikuwa tumeomba CS Kindiki, sisi tunajaribu kuhakikisha kwamba kile tumesema imefanyika na tunaweka kwa vitendo, sio kusema kwa mdomo, tunafanya kwa vitendo. Kwa leo ile jamii ambayo tumekuja kukaa nao wametuomba siku 3 Lakini tuliwapatia siku moja hiyo ngamia itoke ikuje, na yetu itaendelea. Sisi hatuna tupigi siasa na mtu, hatushindani na mtu, tunafanya ile kazi ambayo tumeombia CS, tutakuwa na result ya kupatia yeye.
Na pia tunataka kuripoti kwamba watu wetu wanatusikiza because tumekuwa nao kutoka asubuhi, na ile kitu wametuambia ni kitu ambaye ni ya haki, ile ambayo itatupeleka mbele. Kwa hivyo nataka tu kuambia waziri pamoja na serikali ya kwamba sisi wote viongozi pamoja na jamii tumeamua kudumisha amani, tumeamua ya kwamba tunalaani vitendo yote ya wizi, na hata kama kuna wale pengine moja moja watakuwa wakifanya ama walikuwa wakifanya, tumeweza kuhimiza jamii yetu ya kwamba hii ni mila ambaye potofu, imepitwa na wakati, na lazima sisi turejelee katika hali ya kutafuta na kufanya maendeleo.
Wanachama wa nyumba kumi kutoka eneo bunge la Kikuyu kaunti ya Kiambu wanapendekeza hazina ya NGCDF kutumika kukarabati na kukipa kituo cha polisi cha Kikuyu uso mpya. Hii ni kufuatia makazi duni waishio maafisa wa polisi. Haya yamejiri baada ya wanajamii kuandaa sherehe za kuwaenzi maafisa ambao wametia jitihada na kuvuka kila mipaka ili kuimarisha usalama katika eneo hilo.
Na ningependa kuomba wale ambao wanahusika na mijengo ya police station watujengee hii polisi yetu ya Kikuyu modern, kwa maana ile mjengo tuko nayo ni ile iliachwa wakati wa ubeberu. Kwa hivyo ombi langu, na hata manyumba ya officers ni nyumba ambazo huwezi ukafurahia. Hata officer akitoka kwa akikaa kwa hiyo nyumba hawezi kuwa na raha. Kwa hivyo tungeomba Kikuyu tujengewe nyumba mzuri ambazo hata polisi mzuri ambayo itakuwa na offices ya na OCPD nzuri, kwa maana zile ziko najua na nina uhakika nimeshashuhudia zinanyesha.
Miaka iliyopita Kikuyu pesa za NGCDF zimekuwa zikitumika kupeleka police station karibu na watu. Kwa hivyo utapata pesa zilikuwa zinatumika kwenda pale Nderi unajenga police station, kwenda pale Undire, ukienda Kinoo. Kwa hivyo hiyo miaka ambayo imepita mheshimiwa amekuwa akijenga akipeleka ugatuzi katika sublocation zote za Kikuyu, lakini huu mwaka wa 2024 tumesikizana ya kwamba now that amejenga huko, sasa atakuja hapa apatie hii police station a new face.
Bila shaka maafisa wa usalama wanafanya kazi nzuri sana na ni wakati ambapo taifa liweze kuzingatia maslahi yao. Mpenzi mtazamaji, kwa habari hiyo ni ruhusu nichukue mapumziko mafupi. Usicheze mbali, tunazo habari nyingi tu. Tukirejea habari zaidi pamoja na spoti.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Infinity Industrial Park is one of the largest private industrial parks located along Eastern Bypass, Nairobi, which provides modern infrastructure for smooth operations for industries and business enterprises. Infinity Industrial Park offers world-class amenities and facilities with wide roads, a police station, a power substation, fire station, public transport stage, hospital, and shopping mall. In addition, Infinity Industrial Park also offers CCTV cameras, 24-hour private armed security patrol, sewer, water, fiber optic cable, and 3-phase power connection. Added to public utility, canteen, and dining areas. Sail on the golden opportunity to invest in Infinity Industrial Park, fully serviced warehouses at a special price of 3,569 Kenyan shillings per square foot. For more inquiries, visit our website infinityindustrialpark.com.
Next time panga line.
Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya.
Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe.
Anaendesha gari na kwa simu the whole time, hata angalii barabara.
Simamisheni hii gari ama tusimame? Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Yes. Hautatuangamiza tukiona.
Naomba msamaha, nitampeleka vizuri.
Si wameomba msamaha? Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste.
Aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Karibu tuendelee kukupasha. Huku usajili wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza ukiendelea, shule ya Roots Academy Nakuru iliandikisha wanafunzi takriban 200. Hata hivyo, wazazi wamelalamikia gharama kubwa za ada, sare, vitabu na mahitaji mengine kufuatia wakati huu mgumu wa uchumi.
Deputy Teacher, Roots Academy. So far, since morning, we have received around 200 learners. Our expectation is to receive 400 learners by today in the evening. But so far, so good. We know it's a tough time for the parents to prepare their learners, especially when they are transiting from one level to the other. We have some who have challenges, but at least they are trying to cope, at least to give their children better education. And that is why at least they are going deep to their pockets and purchase the items. With regards to our school fees, I think with our school, our school fee is very affordable to most of the parents. Previously, we have just increased a little amount because of the hard times that we are going through. Also, on the side of the school, we had to do some adjustment because if you go to the market right now, most of the items have gone high. But at least what we are charging our parents, it's affordable. So with the changes that were done, I think it's something that the learners can manage. It's something that the school is prepared. So far, we are not complaining with the curriculum implementation.
Leo tumekuja kuleta kijana yetu hapa Roots Academy ili aweze kujiunga na junior secondary. Although hatujanunua vitu zote, kuna zenye tumebakisha. Like as times goes by, we might be able to bring the rest of the items. Ningeomba isiwe na hiyo mabadiliko kwa muda mfupi, inatufinya sisi kama wazazi. So kama kungekuwa ina uwezekano, inachukua muda, inapangwa vizuri, inachukua muda mrefu, ndio pia na sisi wazazi tunaweza kujipanga.
Na vitu zimekuwa na bei sana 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 sana, kama vitabu, uniforms. Najua pia wale wenye wanauza wanajua we need them and there is no option, so we must buy them. Vitu ziko na bei kabisa.
Naam, tusonge mbele ambapo kufuatia ukame ulioathiri kaunti za Samburu na Marsabit, wakulima waliopoteza mifugo waliokuwa wakiwapatia riziki na kuwaacha bila chochote. Sasa shirika la Kenya Drylands Education Fund limetoa ufadhili kamili wa masomo kwa wanafunzi 58 kwa wafugaji walioathirika na ukame huo. Tupate habari hiyo kwa kina.
Na scholarship kila miaka ya wanafunzi kutoka jamii ambayo hawajiwezi, na kuhakikisha kwamba watoto kutoka jamii ya wafugaji wanapata nafasi ya kupata elimu. Ni muhimu Kenya mzima ijue kuwa wafugaji wako tayari ku embrace education na hawa wanafunzi watakuwa the future leaders ya watu wetu. Tunahitaji watu kutoka different professionals ambao ni local, na hii itatupatia sisi nafasi na pia itasaidia jamii zetu ziweze kutoka hali ambaye ni ngumu.
Na ni furaha kubwa kwa sababu leo hapa tumejumuika ward nzima ya Laisamis na viongozi wote wa hii ward pamoja na sub county wakiongozwa na DCC hapa kuja kusherehekea kazi nzuri ambayo imefanywa na KDF shirika kuweza kuzindua scholarship ama ufadhili wa masomo ya wanafunzi ambao wametoka katika sehemu zote za kaunti hii ya Marsabit, lakini kwa wingi zaidi sehemu hii ya Eneo bunge la Laisamis kuanzia hapa Merille mpaka sehemu inaitwa Moite ambayo iko upande ule wa Loiyangalani.
I'd like to take this opportunity to thank KDF for sponsoring me, and I promise to work hard at high school so that I can become a journalist when I grow up.
Hii shirika la KDF akiongozwa na ndugu yetu Okura, ukiona wanafunzi ambaye wana sponsor ni kutoka karibu kila pahali. Wale wazazi leo wamekuja kukutana hapa kutoka different locations ama different wards. Nafikiri imeleta amani katika hii ward na kila kaunti yetu, na hii kaunti yetu.
Karibu tudunde viwanjani. Washikadau wa michezo kutoka kaunti ya Kirinyaga wamelalamikia kuhusu hali ya viwanja katika kaunti hiyo. Washikadau hao wamerai serikali ya kaunti hiyo kushughulikia ujenzi wa viwanja hivyo na kuhitimu viwango vya kimataifa.
Kwina andu monde kwina miti igatiragirira iria ingi no kabanda muti baria umunini nukurerwa ni.
Na mkocha wa klabu ya AS Roma ya Italia Jose Mourinho amepigwa kalamu na uongozi wa klabu hiyo. Mreno huyo ambaye kandarasi yake ilikuwa inakamilika mwezi Juni aliongoza AS Roma kunyakua kombe la Europa Conference League mwaka wa 2022. Roma kwa sasa wanashikilia nafasi ya 9 kwa alama 29. Na mpenzi mtazamaji, tumefunga rasmi jamvi la Look Up taarifa mchana wa leo. Imekuwa fahari yetu kukuandalia taarifa hizi. Kwa wote walioshiriki kuziandaa taarifa zenyewe, tunasema asante, tunakutakia mchana mwema. Mwenzangu hapa Lewis Andeka ambaye ni shabiki wetu mkubwa, unasema umekuwa ukitazama taarifa hizi kutoka eneo la Malindi. Asante sana Lewis Andeka kutoka Malindi. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa, tunakutakia mchana mwema.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.